Tell your neighbor, grace will locate you tonight. Tell your neighbor, you are about to break impossible barriers. Tell your neighbor, you are about to break impossible ceilings. Tell them whatever that was blocking you is being moved divinely tonight. Tell your neighbor, hear from God. Hear the word of God. In the name of Jesus. Amen. I want us to sing Ngai Nĩakũmaga Thĩna. Do you have that one? Amen. I want us to sing Ngai Nĩakũmaga Thĩna because being here, it is by the mercies of the Lord. Amen. Are you blessed, Germany? Wakenya mlio Ujerumani, mmebarikiwa. And that is the reason into why we are here together with our team, so that we worship the Lord together with you. I want to thank and appreciate Minister Lucy and Liz and our pastor all the way from Berlin for having us today. It is an honor. Thank you so much, Becca and your family. You know, Becca became my friend, and the last time he came to Kenya, you left your goat. Remember, I gave you a goat and you left it. And so this time you have to come with it. So when coming, you have to come with an extra bag so that you carry your goat. I also want to thank my international bishop and your wife, Bishop Anthony and Faith Kimani, Reverend. I want also to thank our patron all the way from the UK for raising a strong church. Actually, having this number in most of the busiest nations is a miracle. This is undeserved favor. I want also to thank Kenyans for loving us, for loving God, for embracing compassion, for loving other people. Actually, we are so grateful. Before we sing, so that I bring the word of God to you, allow me to invite my wife, Reverend Joy Benson, who God gave a chance to come and serve. Actually, I have heard someone say that Nyambura is our friend. Nyambura is our aunt. Nyambura is an auntie to Joy. And we also have our other auntie there. You have our family here. And they came all the way because they love us. And Reverend Joy is here for the first time. God gave her a chance to travel around the globe, preaching the word of God. Actually, she cannot believe it. Yeah, but I normally brag to her that when you marry a destiny holder, it shall be well with you. And sometimes she says, how do you think that I don't also have a destiny? Maybe you are using my destiny to preach. And I say, when destinies meet, then we get exploits in the name of Jesus Christ. Welcome and say hi to the Church of God.
Thank you, my Bishop, Bishop Kimani, Reverend Faith, our patron, and Jean, Lucy, Minister Lucy, and Mr. Becker, and ministers from Berlin and the church. Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
My name is Reverend Joy Benson, and I minister here at JCM Church. I'm honored and humbled to be here. I have my family with me today. I thank God. And there are others who are coming. So I'm grateful. Thank you so much, Minister Becker, for inviting us and making our vision to extend beyond Kenya. And I'm hopeful and grateful that next time we're going to come more. And this is not the first time. We're going to do it again and again. So thank you so much. God bless you.
Amen. I think she is now understanding why I normally go home tired. She has not rested since we came. And she will only have 2 hours to rest, and then we board for Berlin. Because Germany has to hear revival. And I thank God. So that when I come home and sleep on the couch, she'll understand. And people in Berlin, because I know you are watching us live from Cologne. Na andũ arĩa mwĩ mũciĩ kũrĩa gĩcagi, rĩu nĩ twagĩkinyire harĩa Ngai akĩendaga. Na nĩ njũĩ mũtirĩ mũrakoma. Kwa hivyo mwalimu Aman, sasa ni wakati wa tukuulize hapa ni wapi? Hapa ni wapi? I told some people and I wanted to be understood that God is a rewarder. And I told people in the UK that where money did not take me, where education did not take me, where the background did not take me, the word of God has brought me. It is not in vain to serve God. Amen. Tuine rĩu Ngai nĩakũmaga thĩna. Ĩtiguo ithe ona inyuĩ to thĩna mũkũmĩirwo. Ũngĩka mathabu kũrĩa umĩte rĩ, Nyambura kuma Korobeni rĩ. And you came to this, actually, your country is so beautiful. Germany is so beautiful. I think I've seen a quarter of what I might have seen, but I can tell that this country is beautiful. That is why you come home looking good and also beautiful. So I want to thank you. Tuinei. Ĩni, Chris ũgũkĩinithagia Eli tondũ nĩ wa mĩaka yaku. Actually, Eli John, the last time I saw Eli John is when I was joining radio back in 2011. And I was a very, very young man. I had not even married. And that is actually, that is the last time I saw you in 2011, actually. And I thank God that He has kept you alive. You are so healthy. Thank you. You have said your wife has stood firmly with you. And that is why, and that's the reason into why God brings good people in your life. I thank God that you are still serving even at your age. Actually, that song, he released that song back in 1997. 1997, I know someone who is a minister, and she was 1 year old. I know. 1997, that is when Eli John released Tuiguĩre Tha Mwathani. Yeah, I know. Eh? And so we are so honored. Thank you so much for having us. Na rĩu na ithuĩ nĩ tũkĩine Ngai nĩ akũmaga kĩ thĩna. We wainithia Eli John tondũ na mĩaka 60 ũkona nĩ ũnyithie nĩ ngakinyia. Amen. Ah, give us that number. Hallelujah. Ngai nĩ akũmaga na akahukia na ngamũcokeria ngatho nĩ kũmũkũmĩra thĩna na kũmwehereria kĩnyararo. Amen. Atĩ ona kwanyu kũngĩaga kwĩrwo maũndũ maingĩ, nĩ kwĩragwo mũciĩ ũyũ nĩ ũrĩ mwana mũrĩmo, and that is enough. Eh? Ona kwanyu kũngĩaga kwĩrwo maũndũ maingĩ, nĩ kwĩragwo mũciĩ ũyũ nĩ ũrĩ mwana, kana mũtuĩ Kenya ũkona mwana mũrĩmo nĩ achievement. Amen. Because I don't want to take much of your time, I want to bring to you the word of God. And the Bible says that in the beginning there was the Word, and the Word was God. So it means when you listen to the word of God, you listen to the breath of God. And the breath of God is the breath of hope, life, and confidence. Praise the name of the Lord. And I want to bring you a short sermon because I feel in my spirit that this is what we should hear. And when I was thinking about you people and salvation or the word of God or the lifestyle in the kingdom, I found that we all love God. Don't we? We all love God and we all want God to dominate in our lives. But the problem that we have is the people who surround us. Hallelujah. It is the people who surround us. And mostly, I have found that we have been fighting imaginary people, imaginary demons. We have been fighting imaginary battles. We have created imaginary Satan in our minds. And that is why tonight Where you find Christians praying, 90% of their prayers, it is to kill others. I scatter. I send arrows back to the sender. And if you ask a Christian, who are you returning the arrow to? I don't know. We have left the pure prayer and raised a battering prayer. And if you ask people right now here to stand and pray, you will hear them saying, I rise against you, I fight against you, I do this and this. Because tumesahau maombi ambayo yalikuwa yanatudumisha na shetani ametuvuta ili tumuinamie polepole bila kujua. Na ndio katika kanisa 90% ya ibada utapata shetani anatajwa mara 800, Yesu anatajwa mara 3. Kwa sababu tunasoma tu mstari mmoja, tunaanza na shetani. Na ũngĩũria mũndũ ũcio ngoma icio akũreherwo mũrute kũrĩa agĩrĩire. Niĩ rĩmwe nĩ njugaga JCA mũndũ athiĩ arutĩrwo ngoma kũrĩa ekĩrĩirwo. Because I want to concentrate on God. I want to concentrate in the word of God. I don't want to be distracted by the evil kingdom. I want to stick by the word. I want to believe by the word. And this evening or this night, God was convincing me that no matter what is happening, there are some things you should not leave because people are speaking, because people are fighting you, because people are against you. In this world, there is no day you'll find yourself sailing smoothly in life. And let me tell you, sometimes when it is so calm in your life, ask yourself some questions. But sometimes when you encounter battle, when you encounter storms, storms belongs to people who are moving to a certain direction. The Bible says when Jesus told his disciples, let us go to the other side. Before they went, there were no storms. But when they started moving, they encountered storms because they were heading somewhere. Some storms are a sign that you are not stuck. Hallelujah. Bishop, you cannot understand. I was hated at home. I'm now facing hate in Germany. Yes, because you are moving. When you find yourself at a very comfortable place, when you find that no one is fighting you or everybody loves you, listen to this. When everybody loves you, it means you are being used somewhere. Ukiona watu wanakupenda wote, hauna adui, kuna mahali unatumika. Hakuna mtu anapendwa na watu wote. Hata muuzaji wa ice cream anachukiwa na watu wa pneumonia. Are we together? Huwezi pendwa 100%. But we have concentrated a lot with what people are saying. Let me tell you, the world is full of noises. When you concentrate on noises, you will hear noises. When you concentrate on negativity, you will face negativity. But when you decide to concentrate on God, you will hear him. You will only hear who you are listening to. Back in our place where we come from, where you also come from, you all know there is a place called River Road in Nairobi. When you go there, you get mixed up because you don't know who you are listening to. Every conductor is calling people to his bus. The other one is calling Githurai there, Kinoo there, Mwiki there, Kasarani there, and the buses are hooting. Pa, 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 pa. Yani unatokanga town unasikia kuna mahali umetoka. That is how the spiritual world looked like. It is full of noises. There are people calling you. There are people calling you. There are people calling you. And majority are not calling you to God. They are calling you out of God. And it depends on who you want to listen to. Hallelujah. It depends on who you want to listen to. Sometimes you have to ignore the distractions, because distraction Always arise when you are about to make it. You cannot be distracted when you are useless. Hakuna mtu atasumbua mtu ako kwa mtaro. Hata ukienda saa hii kwetu, kwa sababu Kenya mnajua wanameza. Ukimpata kwa mtaro, hakuna mtu anasumbuanaga na huyo. Lakini wacha huyo mtu aseme ataokoka na arudi shule. Watasumbuana na hiyo shule, sio mtaro yenye alitoka. Bwana Yesu atukuzwe. No one, and this is why I normally tell people, you have to work hard and succeed. Because no one cares about your sad story. You have to succeed. No one cares about your sad story. No one cares anymore. May you succeed in Jesus' name. In whatever you are doing, may you succeed. In whatever you are looking for, may you get it. No one cares about your sad story. Hallelujah. It depends on who you are talking to. You know, sometimes when we speak about poverty, there are people who looks like, huh? Is that real? You know, I can tell people that I saw a sausage when I was 19. A sausage, and it was not a sausage, it was a smoky. Mimi niliona smoky nikiwa na miaka 19. Wakati nilitoka kwetu kijiji, nikaingia Nakuru. Nikaona kakitu kanauzwa tu vitu. Na kameandikwa shilingi 10. Nikasema haka ambako nika cheap na naona watu wakikula, wacha nipewe. Sijawahi kula kitu tamu hivyo dunia hii. Nilisikia ni kama nimeuma mbingu. Smoky. Unajua nilikula za 300. Unajua smoky za 300 ni ngapi? Na nilikuwa nasikia kurudia. Ni vile niliona hata huyo mtu ananiuliza, "Wewe uko sawa?" You know, wakati tunaambia watu tumepitia, wanakuangalia wanashindwa, "Huyu anaongea kuhusu nini?" Kwa sababu wengine hawajapitia hali kama zetu. Na ndio maana unaona kizazi hiki ndicho kinampenda Mungu. Kwa sababu kinajuana na Mungu na kinajua mahali Mungu amewatoa. Kuna kizazi hakina shughuli na Mungu kwa sababu hakijui, hakina historia. Lakini wewe uko na historia, vile ambavyo umelelewa, mahali Mungu alikusaidia. I remember when you got your visa, you cried. Hallelujah. When you got your visa, you cried. Because it was not normal to travel from the same village where girls got pregnant. To travel from the same village where men are dying of alcohol. It was not easy. So sometimes when we concentrate a lot with what the world is saying, we miss to see what God has done. We miss to see where God has brought us from. We forget. And that is how we lose the spirit and the heart of gratitude. Ile siku utashindanilia na dunia, utapoteza kuona kule Mungu amekutoa. Mimi, unajua watu huona nikifurahia kutembea nchi za nje, wanashindwa, "Sasa huyu anafurahia nini kupanda ndege tu?" Wewe unaona ni kupanda ndege tu, mimi naona ni ushindi. Nani angefikiria kijana kama mimi, amezaliwa Baringo, ati siku moja atakuja Ujerumani? Angeingia ndege aje? Akina nani? Nani wetu ninajua? Nani wetu angenileta? Hapa ndio unaonanga mkono wa Mungu, sio ndege wewe unaona, hata sio kuja Ujerumani. Ni kwa sababu Mungu ametimiza maagano yako na wewe, ya kwamba nimekupea mataifa, wapelekee habari njema. I have given you to all nations. Kuja hapa ni confirmation. You know, there are things you see in life and then you know God is together with me. Praise the name of the Lord. And this is what I want to tell people of Cologne tonight. There are things you should never sacrifice to please people. Nowadays, we are not pleasing God. We are working so hard to please people. Praise the name of the Lord. You know that sometimes I look at my wife and like, "Babe, it's about to get late." But she's still on the mirror. Si twende. Wacha kidogo nimalize. Namwambia, "Sasa unajitengenezea nani? Si tuko naye na nakupenda." Because we want to look good. We want to shine. We want expensive clothes. We want to live in posh houses with less salary so that we please people. But there are things we should ignore so that we maintain our strength. We maintain our charisma. You know, you'll buy a 30,000 cloth And in the same party you are going, you get another person with a 50,000 clothes. Wewe tosheka tu, kaa kama mimi. Mimi sinanga mambo ya bei kali. Mimi nataka kukaa tu, niko sawa. Hakuna kuku, githeri iko, leta na avocado, I'm okay. Matumbo iko, leta na avocado. Mimi sitang'ang'ana kutafuta kuku nikufe. Nikikimbizana na watu ambao wanakula faida yao na mimi nakula stock. Hata hapa Ujerumani, wacha kukimbizana na wao. Wakinunua wigi za pesa mingi, wewe kumbuka kwenu vile kunakaa, nyoa. Usikimbizane na wao. We, hapa ukikimbizana na wao, unajua kuna wale walikuja kitambo hapa na wameweza maisha. Alafu wewe umefika hapa juzi uanze kukimbizana na wao, utakufia hapa na hutaweka mabati nyumbani. Kumbuka mama ananyeshewa, kumbuka baba anataka ng'ombe, kumbuka watoto wenu wanasoma. Wewe wacha wakimbie, kila mtu aende na spidi yake. Katika mambo ya wokovu, wacha watu waende na spidi yao. Hata ukisikia watu wakiomba na ndimi, wewe nyamaza kama yako haijakuja. Utaanza kujitungia ndimi hapa. Bwana Yesu atukuzwe. Ati nataka wasikie mimi ni mspiritual kama wao. Alafu unaongeza kasauti ripa pa ta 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 pa pa pa. Nini hiyo? Wewe tulia mpaka roho akunenee. Wacha wale walienda mbele kiroho waende. Wacha wale walihubiri kitambo wahubiri. Wewe enda na pace yako. Wewe enda na speed yako, because pleasing people have become another business to hinder us from moving. Bwana Yesu atukuzwe. We are not doing things to please God. We are doing things to please men. And that is where we are losing it. Praise the name of the Lord. Mimi nasemaga dunia hii, my business ni Mungu na mke wangu na watoto wangu. Na sina apology ya kuishi maisha ambayo ninaishi. Hallelujah. As long as I'm serving God and I am a giver, I am compassionate, that is enough. I'm living my purpose. Praise the name of the Lord. These are some of the things you should not do or live. Do not sacrifice these things to please people. Number one, relationship with God. Your relationship with God. Never sacrifice your relationship with God so that you can please men. Praise the name of the Lord. Never sacrifice your relationship with God. Remember, your relationship with God is your life. And we can read from the book of Matthew chapter 6 verse 33. Bishop Kimani, maybe you can help me on that. Matthew chapter 6 verse 33. Because people have sacrificed their relationship with God so that they can fit to the pattern of the world. Hallelujah. Watu wa Germany, hi. Tuongeleshane. People have sacrificed their lifestyle in God. They have sacrificed their friendship with God. They have sacrificed their time with God so that they can fit in the pattern of this world. Hallelujah. Na kama Sunday ndio unapatanga time ya kwenda kutembeza watoto na kuwapeleka swimo. Lakini wakati ulikuwa unaomba Mungu ukiwa Kenya, Baba ninakuomba siku ile utanipatia visa niende Ujerumani nikafanye kazi, na kuapia kwa moyo wangu ya kwamba sitasahau. Siku hizi Sunday ndio unapatanga time ya kupeleka watoto swimo, ya kupeleka watoto wakacheze. Urafiki wako na Mungu ulikatizwa na success. Never sacrifice your relationship with God so that you can fit in the pattern of the world. Can you read for us, Bishop?
Matthew chapter 6, verse number 9.
Matthew chapter 6 verse number 33.
Amen. The Bible says, "Seek ye the kingdom of God
Seek ye the kingdom of God
above all else.
Above all else.
Live righteously,
Live righteously,
and he will give you everything you need."
And he will give you everything that you need. Seek ye first the kingdom of God. Before you seek that vehicle, seek the kingdom. Before you seek that husband, seek the kingdom. A married woman is so different when she has and she is in the kingdom. It Is not only being married, but being married and you are in the kingdom. Seek ye first the kingdom of God, and all other things that you need shall be added unto you. Never sacrifice your relationship with the kingdom of God for you to be conformed in the pattern of this world. Ambia mwenzako, achana na dunia. Mwambie isikuingize box. Let me just use this. Amen. Mwambie isikuingize box. Because we are sacrificing our relationship with God so that we can be in that family meeting. We are sacrificing the relationship with God so that we can be in that party. You know what? I want to go to Kesha. Okay, Gosho night. Why? Tomorrow we have a gig. You sacrifice God so that you please friends. You can miss church for 10 Sundays, but you cannot miss even a single party. Sacrificing your relationship with God so that you can fit in the pattern of the world. Remember, Apostle Paul said, we are not conformed to the pattern of this world. Hallelujah. Tell your neighbor, your relationship with God is very important. Number 2, never sacrifice your peace to please people. Never sacrifice. Amani yako ni ya muhimu sana. Bwana Yesu atukuzwe. Amani yako, let me tell you, you can have everything and acquire everything in this world, but you'll never buy peace. You will never buy calmness in your life. And beyond and everything that you can do, protect your peace. Usikubali mtu akusumbulia amani yako. Tunza kile ambacho hukufanya utulie. Peace is very expensive. When Jesus was sending men to bless houses, the Bible says he told those men, and every house you enter, just say, may there be peace in this house. Amani yako ni ya muhimu sana. Wale ambao mmeokoka, usikubali hata mume wako hata mke wako asumbue amani yako. Amani yako ni muhimu. Bwana Yesu atukuzwe. Amani yako, hata walio wenu, family members, wasikusumbulie amani yako. Ati halo, unajua tutaambia watu unakuaga jamani na hautusaidiagi, shauri yao. Wasikusumbulie amani yako. Hata wao wasafiri wajue ni ngumu kutengeneza pesa hata hapa. Praise the name of the Lord. Wewe wakati unavaa boshori, unavaa gloves, unavaa kabuti, uende ukatafute. Wao wanakuaga nchi yetu, wamekalia kamgogo. Ni saa 4, jua ichomoke achomwe tumbo. Lakini tu usipotuma atakwambia watu watasema hautusaidiangi. Usijali. Don't sacrifice your peace to please men. Your peace is very important. Guard your peace. The Bible says, Jesus said, I leave to you my peace. May you have peace and life in abundance. Tunza amani yako, amani ya moyo wako. Usikufe mapema na stress hapa. Usipandishe damu hapa na sukari kwa sababu ili ufurahishe wanadamu. Wacha wakuite waseme unaringa, kwa sababu wanadamu ukitunza amani yako, kitu cha kwanza watasema wewe ni mtu wa maringo. Kitu cha pili wanasemanga wewe ni mtu unreachable. Kitu cha tatu wanakuambia pride comes before. May they fall before your time. Protect your peace no matter what. Hallelujah. Tunza amani yako. Ukijua kwenda mahali kutaharibu amani yako, wacha waseme ulikataa kuja sherehe yetu, lakini wewe ulijua nikiingia hiyo sherehe amani yangu itavurugwa. Tunza amani yako. Protect your peace. Never sacrifice your peace so that you can please men. Men are ungrateful. They will destroy your peace and later laugh at you. They are ungrateful. And men do not remember. Wewe jisumbue hapa na watu. Hutaki kununua shamba yako Kenya, hutaki kujenga, alafu kwa sababu ufurahishe wanadamu, unawatreat ukiwa Kenya, wanakutumia paybill ulipe. Wewe haribu amani yako.
Utarudi hiyo Kenya, utabaki tu na hiyo Kijamani yenu mnaongea hapa. Utakuwa unaongelesha watu Kijamani. Hiyo yenu mnaongea. Mimi sisikii kile mnasema, nasikia tu Frankfurt. Hiyo tu ndio utarudi nayo Kenya. Na hiyo ndio utakuja kukaa nayo. Na watu watakuwa wanasema, "Unaona ule anakaaga na mama yake na alikaa Germany miaka 10." Wacha wazimie hata simu. Tunza amani yako kwanza. Kile kilikuleta hapa ni amani yako. Ukikumbuka uko na shamba nyumbani, unapata amani. Ukikumbuka ulijenga nyumbani, unapata amani. Never sacrifice your peace to please men. Hallelujah. Unajua hiyo ndio tabia inakuwaga nyumbani. Unakuta mpaka mzee kama huyu ako na watoto kama watatu, eh? Ako na watoto kama watatu, eh? Lakini unakuta mtu mwingine wao mwenye ako na kitambulisho na watoto bado anasema huyu hamsaidiagi. Na ako na kitambulisho, si huyo ni mtu mzima? Si hata yeye aende atafute kama wewe? Don't be a subject of pain. Don't be lured to that. Usiuziwe uoga. Don't be intimidated. Life is hard everywhere. Si hata mimi niko hapa na nawaona vile mnapigana. Naona vile mnang'ang'ana, hata nyinyi mnang'ang'ana. Si kusema kwa sababu ulikuja Ujerumani kuna kabarabara unapitiaga saa 4 kamemwagwa pesa. Unaokota halafu unarudi nyumbani. Hapana, you labor. Mnafanya kazi. Wengine niliona UK wananiambia, "Bishop, unajua hapa tunafanyanga kazi na masaa. Wacha tu tukusikize 2 hours, alafu tukimbie tuongeze masaa mengine." Ndio watengeneze ajira, ndio watengeneze pesa. Halafu una sacrifice furaha yako kwa sababu ya mwanadamu mwingine. Never sacrifice your peace to please men. Wacha wakuseme, wacha waseme uko na maringo. Wacha waseme hufikikangi. Wacha waseme wewe hunanga shughuli na nyumbani, lakini tunza amani yako kwanza. People have fallen into depression because of pleasing men. People are now in high blood pressure because of pleasing men. The Bible says in the book of John chapter 14 verse 27. John chapter 14 verse 27.
John 14:27.
So that you understand that your peace is very important. Your peace is more than money. Important and more than money.
I'm leaving you with a gift.
I am leaving you with a gift.
Peace of mind and heart.
Peace of mind and heart.
And the peace I give you is a gift.
And the peace I give to you is a gift.
The world cannot give.
This world cannot give. This world cannot give. The gift of peace which Jesus left to us, this world cannot give.
Then it says, so, don't be troubled or afraid.
so Don't be troubled and don't be afraid. Ambia mwenzako, vile unatunzanga necklace uliletewa na bwana yako, tunza amani. Mwambie, vile unatunzanga kiatu ulinunua na boyfriend, tunza amani. Right now, you people treasure gifts from men and you forget there is a forever gift that was left to us by Jesus Christ. May you treasure that gift. May you protect that gift. The gift of peace. May you be at peace in this nation. May you be at peace with your employers. May you be at peace with your friends. That is the best gift that was left to us by Jesus. Peace. Unapotunza amani, ujue unatunza zawadi ya Yesu. Sasa wewe kubali amani yako ivurugwe, hiyo ni kumaanisha unavurugisha zawadi ya Yesu. Wewe wacha watu wakuli. Kwa nini huniongeleshangi siku hizi? Unamwambia, "Ninatunza zawadi ya Yesu. Ninatunza zawadi." Sometimes when you are given teddy bears, naonanga mnazishikanga hivi. Ati unalala na teddy bear. Umeishika kwa sababu ulipewa na mtu. Kwa sababu ako US na wewe uko hapa. Ati ukiishika unamkumbuka. Ati ninashika ndio presence yake. Presence ati yake iwekwe hapo na kidoli. Ati when I see this teddy bear, oh my God, I remember Mike. Oh my God, I remember Ken. The same, same Ken might be holding now, not a teddy bear, but something believable. You might be holding a teddy bear, but he's holding the maker of that teddy bear. Ati nikikumbatia hii teddy bear, oh, the presence of Ken fills this house. Ignore people.
Embrace what Jesus gave. They bought the teddy bear. You did not buy peace. Treasure your peace. Protect that peace. It is the gift of God to you. Hallelujah. Number 3, your conviction. Never sacrifice your conviction, as the Bible says in the book of Romans chapter 12 verse 2.
Romans 12:2.
Romans chapter 12 verse 2.
Verse 2, the Bible says, Romans 2.
12 verse 2.
Don't copy the behaviors and the customs of this world.
Don't copy the behavior and the customs of this world.
But let God transform you into a new person.
But God has to transform you into a new person
by changing the way you think.
By changing the way you think.
Then you will learn and know.
Then you will learn and know and understand
God's will for you.
God's will for you, which is good, and pleasing, And perfect.
which is good, and pleasing, and perfect.
Some people have traded and sacrificed their conviction so that they can please men. When you try a lot to please men, you live a very hard life. Wacha nikwambie, ukiishi maisha ya kutaka kufurahisha wanadamu, utaishi maisha mazito na magumu sana. Kwa sababu mwanadamu hafurahishikingi. You will never ever please men. Guard your conviction. Whatever you feel it is right, do it. Whatever you feel it is wrong, don't do it. Truth will be truth, no matter how many people believes in it. A lie shall be a lie, no matter being believed by the whole world. Uongo utabaki kuwa uongo hata dunia yote ikiukubali. Na ukweli utabaki ukiwa ukweli hata watu wote wakiukataa. Bwana Yesu atukuzwe. Tunza hisia zako, jieke. Usikubali hisia zako zibadilishwe ili ufurahishe mwanadamu. Ukisikia hapa sio pazuri, usiende. Bwana Yesu atukuzwe. Kuna jamaa mwingine Kenya aliniambia, unaona hapo hiyo kasako kamefunguliwa, twende tuwekelee. Wanasema ukiekelea milioni 1 utakuwa unapewa 100,000 kila mwezi. Nikamwambia ni uongo. Hakuna mahali unaweza wekelea milioni 1 Kenya upeangwe 100,000 mwezi. Kwani wanafanya nini na pesa yako? Kwani wanauza bangi hiyo sako? Akaniambia wewe uko na utakuwa maskini watu wakiekelea. Nikamwambia wewe enda uwekelee. Akaekelea milioni ngapi? Kasako kalienda miezi 4. Kalikuwa Limuru. Na jamaa akainama akadangamanya. Wacha nikwambie, jamaa alikuwa na sweat usiku. Nilikuwa nakutana naye niki hi hi ni marahingire. Au kuria ndakwira tuthie. Oh, ni marahingire. Ah, good, yani. Never sacrifice your conviction. Whatever you feel it is wrong, no matter the conviction of the world, never sacrifice yours. Hallelujah. Kwa sababu unajua hii kusikizwa tofauti. Kenya ukisikia, hata kama ni kwetu Kenya, ukipigiwa na mtu akwambie, nimesikia my sister pale amesema anauza properties Nakuru. Kuna wengine anakuja na anataka kukuuzia hewa. Ukisikia roho yako imekwambia ni sita nunua, kaa na pesa yako. Wakati utafika ujilete Kenya ujionee na macho yako. Kuna mwingine hapa kwenu, sijui ni hapa ama ni UK ama ni US, alikuwa anatuma pesa kwao. Baba yake alimwambia amepata eka 4 Limuru. Amepata eka 4. Akamuuliza ni pesa ngapi? Akasema kila eka wanasema milioni 2. Akafanya hesabu Limuru. Eka milioni 2 na ni eka 4, kwa hivyo ni milioni 8. Akasema hapana, hiyo lazima niwekelee. Akawekelea. Na ni kweli alirudi Kenya na akapata iko ni shamba, lakini ni kware. Ni kware na ni kishimo. Sasa anauliza baba yake, what is this? What did you do to me? Baba yake anamwambia, wewe tulia. Mimi hata nimekupanga sana. Ushawahi ona mtu mwenye atajenga nyumba yake na ni kuweka tu paa? You are just roofing the house. Utajenga nyumba ya eka 4, utakuwa unaishi kwa heshima ya eka 4. Huko ndani utagawanya rooms. Jamaa alilia na akachukia baba yake forever.
Kwani ni watu wangapi wanakuja Kenya wanapata, alikuwa anajenga nyumba, anakuta nyumba inatoshana hivi na iko na roof. Because you sacrificed your convictions to please men. Just kwa sababu baba yako amekwambia ujenge, sio kumaanisha uko na go ahead. Mwambie baba, tulia, nitakuja Kenya na nitajifanyia. Kuna kazi za kujifanyia. Utatumiwa picha na utatumiwa nyumba ya wenyewe. Nyumba ya wenyewe itakuwa inapigwa, unatumiwa. Na wakiona watu thiete. Na wakiona uria ukirudi Kenya utagongwa na butwa. Never trade your convictions. Never sacrifice your convictions to please men. And I say again, men are not grateful. They are not. Na watasahau. Wanadamu huwa hawasahau ile miaka yote umewapea, huwa wanasahau ile siku moja uliwanyima. Ile siku moja uliwanyima. Bwana Yesu atukuzwe. Hata nyinyi, hata wake zetu kwa maboma, huwa wakumbuki siku 10 umeleta nyama. Wanakumbukaga hiyo siku moja umeingia na cabbage. Ndũkũ no kabici, ũraga ciana na koci yako. O ciana iria cirarĩte nyama wiki igĩrĩ na matunda, rĩu nĩ ciarora koci yako nĩ ũndũ wa mboga ya mũthenya ũyũ. That is how people behave. That is how people do. That is how people are created. That is their character. If you live a life to please them, no, they will have to break your heart. Wacha waseme unakuanga mserious. Kuwa mserious. Wanawake serious wanaogopwa. Wanaume serious wanaogopwa. Hallelujah. Wacha waseme, naona mutumia ũrĩa ũrĩa ndaragerio. Usifurahi wakati watu wa boda wanakuita na jina yako na uko na watoto wanne. Mary! Na uko na watoto, it means you are not strict. You want to please them. Bwana Yesu atukuzwe. Uko na watoto wanne, may they address you with honor. Wacha wakuite Mama Sheri, Mama Sharon, Mama Bogwa. And that way you will know that I have not sacrificed my convictions to please men. Because men will forget, God will never forget. Hallelujah. Number three, number four, never sacrifice your purpose to please people. Jeremiah chapter 29 verse 11. You know, many people have been pulled out of their purpose so that they can please men. You were, okay, it's okay. Maybe in your life, at a certain point, you messed. Don't allow that mess to keep you out of the purpose so that men can love you. Unajua kuna watu wengine unakuta alikuwa kuwa mhubiri akapata mimba. Hiyo mimba ulipata isikuzuie. Wewe inuka, tubu dhambi, endelea. Hubiri na huko mbele. Wacha wao waishi katika piti yako wakiongea kuhusu vile ulikuwa. Lakini wewe umerudi ndani ya purpose. Sasa ni kumaanisha kwa sababu ulidivorciwa wewe, hutaki Mungu, hutaki kuingia mbinguni wewe. Sasa nini ndateirwo nĩ mũthuri ndikahunjia rĩngĩ we. Ndwe okay, ndũrenda gũgathiĩ matu-inĩ. Kaĩ tha cia Ngai ciarĩ ciake? Why is Jesus merciful? So that you can still stick and live in your purpose. Never allow people to pull you out of your purpose so that you please them. Hallelujah. Yes, I messed, but there is mercy. Yes, that was a setback. There is grace to carry me again. Men cannot give you a second chance. And when you see men giving you a second chance, it is about to finish you. But when God gives a second chance, live in your purpose. Never sacrifice your purpose to please men and women in this world. Allow them to speak. Let them talk. Stay in purpose.
Jeremiah 29 verse number 11.
Jeremiah 29 verse number 11.
For I know the plans that I have for you,
For I know there are plans I have for you, Says not men, says the Lord.
says the Lord. They are plans for good and not for disaster,
I will not bring disaster in your life,
to give you a future and a hope.
So that I can give you a future and hope. Future cannot be given by men. Actually, men are so clever to destroy that future. Men are so clever to distract you from entering into the future.
Praise the name of the Lord. Never pull yourself out of purpose so that you please these people. These people are worldly people. They live like the world. They speak like the world. They view things like the world. Hallelujah. I remember there was one evangelist in America, and she complained a lot about how men are fighting her calling just because she was divorced by the husband and left with one kid. And one day, she said, "What can men give me in the kingdom?" He said, "Nothing. When I die, who will cross with me the river of death? It is Christ only." She gave up listening on people and to people, and she decided that from today, I am going back to my purpose. Right now, she's a very, very, very big pastor with a very, very big church and crowd. Not because she wanted, it is because she decided not to be silenced. A lot of people with potential have been silenced by opinions. When you concentrate on opinions, you lose the grip of holding onto your destiny. Sometimes you are like, "Aya, wacha waongee." You know, I thank God because in Kenya they know Bishop Ben ni kichwa ngumu. Mimi wanajua mimi ni kichwa ngumu. Hallelujah. Mimi ni kichwa ngumu. Watanitusi na ninaendelea. Watanitusi na ninaamkia kwa madhabahu. Kwanza ninaomba na ninalia. Kwa sababu lazima katika kiroho sometimes tutakuwa vichwa ngumu. Kwa sababu tuna face dunia kichwa ngumu. Tuna face watu vichwa ngumu. Watu wanataka kuona ukiondokea purpose na wao hawana. Just imagine at one particular point nilifika mahali nikasema, "Ah, watu wameniinukia sana, sitahubiri. Ningeletwa na nini hapa?" Wewe nauliza, ningeletwa na nini hapa? Nini ingenileta Ujerumani? Leo nimepelekwa na Lucy Baker kwa hoteli ingine, nikakula chakula kama tano kwa sahani moja. Na kwetu tu ni ugali na mboga, ikienda sana avocado. Leo nimekula chakula sijawahi kula dunia hii. Imepangwa hivi tu vitu. Chakula unaona mpaka unawekewa krimu. Kenya utolewa wapi krimu? Na hiyo krimu unakula peke yako ni ya kupika mboga za watu wote. Bwana Yesu atukuzwe. In the UK, our friend called Sam took us to a Turkish restaurant. And we had Turkish food. Ningekuria wapi Nyambura? Ungiarĩrĩire kwĩ Korobeni we. But because of the purpose, I am touring the world. Because of the purpose, I am knowing great people and seeing great people. Because of purpose. That is the reason why I knew Becca. Ninge Becca ninge uja mumenya ile kumuthugu. Ningemjulia wapi? Lakini alinipata katika kusudi. Tukajuania ndani ya kusudi. Hiyo kusudi ndio limenileta. Bishop Kimani ningekujulia wapi? We met in purpose because people with a purpose will meet people with a purpose.
Hallelujah.
If you are not carrying destiny, know that you'll never meet people with destinies. Hallelujah. Never sacrifice your purpose to please men. Kama ulikuwa unaimba ukiwa Kenya, hata hapa imba. Unajua hapa kwenu mnatupangwa sana na kutupana. Na nimeona hakunanga shida huku. Hata mnakubaliananga. Sasa wewe tuachane, mimi nijikalishe na wewe ujikalishe. Hiyo isikuzuie kuimbia Mungu. Is a man who divorced you, not God. Bwana Yesu atukuzwe. Nilikuwa napewa story hapa hata mnakubalianaga. Sasa tusikizani, sasa wewe si bibi yangu lakini tukae kwa nyumba moja. Ati mnapitananga kwa stairs. Niĩ ngĩkũrumaga ngĩambata icio stairs. Niĩ ndũngĩte njoke. Ati mnaambianaga wewe utaishi nyumba ya chini na mimi niishi ya juu. Omba Mungu nisipatiwe ya juu.
Juu speaker zitaanzia kwa stairs. Mũtingĩonaga thayũ nyũmba ĩyo ya thĩ. Niĩ tũtingĩtigana tũcoke tũikare atĩ hau hamwe. Hey, bana bana nĩ kũina nyĩmbo iragũtema nginya ũigue gũthama. Bwana Yesu atukuzwe. Nĩ kũruga irio cia biribiri ndoretie na kũrĩa mũri mũgathimũra ta mathaa 3. Niĩ ndingĩtĩkĩra atĩ tũhetũkanage stairs. Hapana, hapana, mi tukipitana nitakumisi. Bwana Yesu atukuzwe. No ũndũ ũcio ndũkareke andũ magũcomore gĩtũmi-inĩ nĩ tondũ wa kahĩtia fulani. Ndũkanareke andũ magũcomore gĩtũmi-inĩ tondũ he handũ waterethire. Go back to the path, go back to the track and serve your purpose again. And don't be sorry when serving your purpose. Don't be sorry to anybody. Na watakuzoea tu. Watu wanapiganga mtu mwezi moja. Watu ni wale wale tu. Hata kwetu Kenya, si mnajua kuna hii tabia ya chai. Chai inakunywangwa siku moja, kesho kunatokea ya mwingine. Bwana Yesu atukuzwe. Na maisha inafanya nini? Inaendelea. Wewe wachana na chai, wewe endelea, wacha waikunywe. Kuna siku watakutana na uji. But stick to your purpose. Never sacrifice your purpose to please men. Amen. Number 5, I'm about to finish. Number 5, never sacrifice your integrity to please men. Hallelujah. And that is now a category where many people are falling in. People who sacrifice their integrity to please men. Hallelujah. People who sacrifice their character. People who they sacrifice who they are, their virtues, just to please men. Let me tell you, my people, if you want to live a free life, live being yourself. Remember, in this world, you represent your character. And as we read in the Bible, the book of Proverbs chapter 10 verse 9, in this world, you represent your character. Never lose yourself for others to gain. If it means gaining, gain forever. If it means making it, make it forever. Never lose your integrity to please men. People will never remember. They will leave you in shame and they will never help you. Never lose your integrity. Integrity is your personal behavior that shapes you. Hallelujah. You know, sometimes I thank God and I pray, and this has been my prayer. I normally, and because you know, in our church, JCM, we have many single women. I normally speak to them. You don't need to sacrifice your integrity for your children to eat. You can work and maintain the integrity. Hallelujah. You know, when you are single, that is when you'll see offers. Hi, where are you? Can I send you an Uber? Can we have this and this? You lose your integrity for a small gain and you lose future. Sometimes integrity is our currency to enter into destiny. When you lose your integrity along the way, entering into your destiny, you lose it all. You have to keep your integrity. Yes, this is a bunch of money. I want it. I am in need of money. But the condition here will destroy my integrity. And you say that, it's okay. Let me lose it and keep my integrity. There are types of friendships you'll have to abandon and leave so that you maintain your integrity. Kuna marafiki hata utawachana na wao ili usiharibu muonekano wako na tabia yako ya kindani, kwa sababu watakuelekeza kuzimu, watakuelekeza kusikofaa. Heri utembee peke yako na watu wasemange, she is a woman of integrity, he is a man of integrity.
People with integrity will walk safely.
People with integrity, that was the Bible says in the book of Proverbs. People with integrity will walk safely. That is Proverbs chapter 10 verse 9. People with integrity will walk safely. Hawatasumbuana na mtu.
People with integrity will walk safely, but those who follow crooked paths Will slip and fall.
Those who follow crooked paths will slip and fall. But people who have integrity will walk blameless. Hallelujah. Na ndio mnaona hata katika nchi yetu kuna mbunge ako na polisi 10, amepewa mmoja na serikali, alafu anakomboa wengine 9 kwa sababu anauoga hata akitembea, hata akilala, karibu polisi asimame kando ya kitanda na bunduki. Kwa sababu ya kukosa integrity anakaa na uoga. Na kuna wabunge wengine tuko na wao Kenya, mnakulanga nao githeri kwa kibanda, asumbuanagi na mtu, ana vita na mtu, hakuna kitu cha mtu anaulizwa, hakuna kitu cha mtu ameiba. That is why anatembea bila uoga. Mtakaa na yeye, me I know some of them wamekaa, tunakaaga na wao chini, mtakula, atoke ajiendesee gari aende mpaka nyumbani na hakuna mtu atamuuliza. Lakini kuna wengine hawawezi tembea kwa amani kwa sababu wanajua they sacrifice their integrity to please a certain man. Watu, people with integrity will walk in honor. The Bible said they will walk safely. Safely. Hakuna mtu anawaulizanga swali. Bwana Yesu atukuzwe. Mimi wanaambia watu Kenya, mimi marafiki wangu sio hawa wasichana wadogo hawa. Mimi marafiki zangu mnajua ni hawa Kamau. Wale washosho wa 60 years and above. Na ndio niliambia Chris, because Chris sasa amefikisha 60. Nikamwambia sasa atakuwa rafiki yangu sana because now Chris qualifies to enter the Lord's store and go home with food. Na nikamwambia akikuja Kenya, wakiingia the Lord's store hata yeye anafanya nini? Mimi marafiki zangu ni wamama wa rika hii. Kwa sababu wamama wa rika hii, they cannot destroy your integrity. Mimi natembeaga na wale wamama, hakuna kitu kingine wamebakisha dunia hii, ni kupumua tu wakigojea Yesu arudi. Hawa wasichana wadogo wadogo, ukitengeneza urafiki na wao sana, watakupoteza. Na lazima uwakae mbali kidogo kidogo tu, unawaangalilia pale, wacha wadansie pale. Shosho mzee hata kigosho ikiwekwa tu, staili yake ni moja. Staili yake ni ngoro yakwa ni irakena. Ngoro akisikia imeshika sana ataruka. Lakini wasichana mnaimba kanisani kigosho, lakini akili yake iko Habanos. Akili yake iko wapi? Sometimes kuna mahali, kuna mipaka utaweka ndio usiharibu integrity. Sisi ni watu. Ama unafikiria kuwa bishop kuna sehemu ya mwili ilitolewa? Ziko zote, lakini usipoweka mpaka, integrity kuna mahali itagongewa pale, na utaanza kutembea ukiwa mhubiri muoga. Na ukiwa mhubiri muoga, kuna hata message hutahubiri kanisani kwa sababu utajikata. Bwana Yesu atukuzwe. Kuna message huwezi peana kwa sababu wewe mwenyewe itakuattack. So na ndio maana unaonaga unaenda unatokea, hata hutahubiri utakatifu, hutahubiri watu waachane na dhambi, unaanza kuhubiria watu mambo ya kwenda ng'ambo, kununua nyumba, kununua ndege, kuingia, kufanyika. Bwana Yesu atukuzwe. It is because you lack integrity. Never sacrifice your integrity for people to clap. Purpose and calling. Never sacrifice your integrity for people to clap. Hallelujah. Sasa wacha nimalize kwa sababu unaona masaa yetu yamesonga. Number 6, then I finish with number 7. Never sacrifice to Jesus carry something that was not there before. This person was met with Christ. He has made or she has made Christ as what he needs and to have in life. They abandons an old life that was to destroy them, an old life that was tainting them, an old life that had no hope, and a new person has been born in them. That is why we say, I am born again. Being born again is something that was not there coming in you. Never lose your identity in Christ for you to please men. Your identity in Christ is your lifestyle in the calling. If you are a prayerful person, never depart from prayer. If you understand how to serve God, let no one hinder you or close the door of service to God in your life.
Unajua kuna watu wengine watakwambia, sasa wewe, hiyo kanisa yenu, kwani ni wewe tu unatumikanga? You have an identity in Christ. Just serve God without listening to people, because people would love to see you out of service so that you become stuck. Because service to God is what glows your face. Kuna watu wakiacha kumtumikia Mungu kama Lucy. Lucy anapenda kumtumikia Mungu sana. Akiwa hapa na hata akiwa Kenya. We understand her identity is to serve God. Her identity in compassion. We understand it. Kuna watu watamtaka atoke kwa sababu kile anachomfanyia Mungu ndicho kinampa utukufu. Kwa nini watu wengine wangetaka Bishop Ben awache kuhubiri? Kwa sababu kuhubiri kuna nifanyanga mzuri. Kuna watu wengine tukiacha Mungu na tuache kuhubiri, tutakaa sura mbaya. Bwana Yesu atukuzwe. Kuna watu wengine tukitoka ndani ya Yesu tutakaa sura mbaya. Utaona tu kimtu, ohoro, tutakaa vibaya. Kile ambacho kinatufanya tung'ae ni kumtumikia Mungu. Our identity in Christ is what beautifies us. Kuna watu wengine tu hapa wakimwachilia Mungu, utashinda ni kiu kilio. Ni nini alifanya huyu mtu? Kwa sababu hutafanana. Urembo ulio juu yako, usafi ulio juu yako, kumeremeta kuliko juu yako ni kwa sababu unampenda Mungu na kumtumikia. Hebu acha, ondokea. Just leave your identity to please men. You have an identity in Christ. You are not just there to be. Christ gave you an identity. When the world is fighting you, the kingdom is calling you my son. That is your identity in the royal kingdom. When people are calling you my enemy, Jesus is saying, that's my son. And the Bible continues to say that I call them by my name. I call them by my name. We are called by the name of God. Even if your father will chase you out of your home, you still have a God in heaven. Our Father who art in heaven. Yeah, you are permitted. Akikwambia uondoe jina yako kwa kitambulisho yako, weka jina ya Mungu mwisho. Jane Waithera God. Benson Kamau God. He is your father. He has permitted you. Wakati dunia inakuita failure, wakati dunia inakuita mtu mbaya, wakati dunia ina kwa sababu umekataa kuingiana na mwenendo wake, mbinguni unaitwa mwana wa Mungu. And that is your identity in the kingdom. I am a son of the kingdom. I am a daughter of the kingdom. No matter the size of your judgment, I know I am a son. And when Job was so sick, when everybody could see death in Job's life, he did not lose his identity in God. When people were speaking ill about him, he was telling himself, I know that my Redeemer liveth. That is your identity. Hallelujah. And finally, never sacrifice your obedience to God. Acts chapter 5 verse 29. Acts chapter 5 verse 29. Never sacrifice your obedience to God, because the world understands and it knows well that your identity, I mean your obedience in God, is what makes you to rise day by day.
But Peter and other apostles replied,
But Peter and other apostles replied,
we must obey God
we must obey God
rather than any human authority.
rather than any human authority. Because they understood when we obey authority, we are under law. But when we obey God, we are under grace. There is a difference between men who operates under law, and there is a big difference between men who operates under grace. Acha nikwambie, Petro na akina Yohana walikuwa wanajua sisi sio watoto wa sheria, sisi ni watoto wa neema. Neema ndio imetuweka watu wa Mungu. Neema ndio imetubeba mpaka hapa. Haijalishi wanatusema mangapi kule nje, Haijalishi wamepanga vita kiasi gani, tafadhali tumtii Mungu kuliko kutii sheria yoyote ambayo hutungwa na mwanadamu. Bwana Yesu atukuzwe. We rather obey God than any law or authority, because they understood hawa Herode atatuua, lakini hatutainamia vile anataka, kwa sababu Herode alikuwa anataka akina Petro, akina Yohana waishi kumuinamia, na ndio maana alikuwa anawashika kila siku na kuwaweka gerezani. Lakini walikuwa wanakumbuka hata akituweka gerezani tuimbe nyimbo za sifa, milango ilikuwa inafunguka. Sometimes hata tukiwa katika magumu tutamtii tu Mungu. Kuna siku utakosa pesa hii Ujerumani, lakini hautajiuza kimwili. Utatii tu sheria ya Mungu. Utasema ndiciage no niĩ ndikwendia kimwili. Reke matwarithie ngari airĩtu. Unajua kuna watu wengine wakibarikiwa mbele yako wanakuwa uchungu. Uchungu kwako. Na gari yao haitokani na utakatifu. Wameipata kwa njia ambazo si za utakatifu, lakini wanataka wapitie mbele yako. Vuu. Na wanafungua kioo. Ohora. Alafu unabaki hapo umesubaa. Ngai. Rĩu maya maiguaga atĩa mena ngari. Siku moja watakwambia upite njia walipita. Na bila utiifu utaipita. Na utaharibu neema inayokubeba. Kuna wakati mwingine hata kama tumesukumwa, tunangojea neema ifanye kazi. Tunajua ya kwamba tuko na uwezo wa kufanya hiyo dhambi. Hata wewe unaiona ndio ile. Lakini unasema nitagojea neema. Bwana Yesu atukuzwe. Nitafanya nini? Nitagojea neema. Mimi nilikuwa naambia hawa, I think ni hawa nilikuwa nawaambia juzi, nawaambia mahali popote nilipigwa na mama yangu, nilipigwa kwa sababu ya kufanya makosa. Na mahali popote niliambiwa well done, niliambiwa kwa sababu nimefanya vizuri. Bwana Yesu atukuzwe. Na unajua wazazi wetu walikuwa wanakupiga mpaka unaona kama si yeye alikuzaa. Kwanza mimi mama yangu angenipiga aona ni kama sisikii uchungu, alikuwa anaweka kiboko chini anaanza kunikula. Bwana Yesu atukuzwe. Anaanza kunikula. Kuna siku alinipiga nikaona nijifanye wazimu ndio aniachilie. Na nilikuwa naambia my wife, baba yangu alikuwa ameketi hapo. So mama yangu akinigonga na mwiko akanigonga kichwa. Nikajua hiyo mwiko vile imeingia hapa, nisipojifanya nitauliwa. Nikaanza kujifanya wazimu, nikaanza kutembea kwa nyumba nikisema Ngai, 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 Ngai. Baba yangu akaona huyu mtoto ni kama amegongwa mahali. Akauliza mama yangu na Kikuyu, wamugutha mutwe mwena ũrĩkũ? Hapo ndio nilijua ya kwamba kuna mahali unaweza gonga mtoto wa chizi. Unaweza gonga akili mtoto wa chizi. Na mama yangu ananiambia vizuri, rekia kuguruka athie na mbere. Yaani ananiambia tu nimalize kuwa wazimu aendelee kunipiga. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini wakati wowote alinipiga ni wakati nilikuwa nimetenda dhambi. Kwa hiyo sio mapigo mengine tunakuwa tukipigwa kwa sababu tunataka. Mapigo mengine tuangalie kama kuna mahali tumekosea Mungu. Kuna magonjwa mengine yatakuja katika mwili. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu alipoangalia juu akaona kuna watu wanateremsha mtu wao, kwa sababu walikuja kama wamebeba mtu wao. Wakati walifika wakaona Yesu amezingirwa na watu wengi, wakasema hapana, tubomoe paa la nyumba tuteremshe huyu mtu. Na wakamteremsha vizuri. Wakati walimfikisha hapo, Yesu alimwambia hivi, umesamehewa dhambi zako, simama upone na utembee. Kwa hivyo nini kilikuwa kimeleta magonjwa? Dhambi. Kwa hivyo kuna mapigo mengine lazima tuangalie. Unaona hapa sipigwi na Mungu kwa sababu ya kitu kingine, kuna mahali nimekosana na Mungu. Na hapo ndio unapata nafasi ya kurejea katika neema. Kwa sababu kazi ya neema ni gani? Kazi ya neema ni kurescue spiritual victims. That is the work of grace and mercy. It is to rescue kingdom victims. Kwa sababu kuwa katika ufalme sio kusema hautakosea. Hapana, wewe ni mwanadamu, utakosea, hata utadanganyana. Kuna mahali kwingine utadanganyana. Na hata vitu ambavyo tuko navyo vya kiteknolojia vimekuwa agents wa kutufanya tudanganyane. Unapigiaga mtu uko wapi? Ni dauma na ako bafu. Bwana Yesu atukuzwe. Ako wapi? Hata hapa ikosi leo kuna mtu amedanganyana. Na umete ya dakika igere de hau dakika 2 na unajua kabisa kabisa kwa nyauko.
Si unaona hata ule anasema ule alimwambia hivyo. Unaona ule we DJ ya tulisema dakika 2. Ukakuja hapa after how many minutes? One after 1 hour. Kwa sababu tutajipata tu, tuko katika hiyo dunia, tutajipata tu. Bwana Yesu atukuzwe. Tutajipata tu. Kuna mzee mwingine kanisani kwetu alisema, mzee mwingine akasimama hapo mbele akasema kule kwetu headquarter, akasema ati wamama ndio mlango wa furaha katika hii dunia. Bila wamama the world cannot be joyous. Sasa naye huyo mzee akasimama hapo akasema, na ndio tunaambiaga mke wangu akiniona naangalia wamama asinikasirikie, ni kufurahishwa na furahishwa na hiyo milango ambayo huingilia furaha, kwa sababu sisi ni watu, na ndio maana tunasema ya kwamba katika dunia hii tujaribu sana kujizuia hata kuingisha watu wengine katika majaribu, kwa sababu sisi ni wanadamu, na utaenda tu, utaenda tu. Hata nyinyi wamama, hata kama tumewaoa, kuna kimutu tu mnaonaga na mnasema hata kama nimeolewa ni tall dark and ni kizuri we, hata kama nimeolewa. Alafu unfortunately unakuta tu Mungu wakati alikuwa anakuletea bwanaume alikuletea bwana anatoshana hivi. Alikuletea mzee anatoshana aje? Alafu unaona kingine huu kiko na ndevu kinatingiza kifua moja ni kia gym. Unaangalia unasema kai ona tondu ithe wa John eho ndendaga toyu. Alafu unaona ukienda mnatembea na bwana yako Nairobi, kama umemshika mmeshikana mkono, watu wanafikiria ni mapenzi, wewe unafikiria ni mapenzi, lakini sisi tunaona mzazi na mtoto. Mpaka wale watu wanachoranga watoto uso wanakuuliza tukuchoree huyo, naambia mpaka unawafanya we neither wasi ana mutiki, utajipata tu. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini kwa nini neema iko? Neema iko baada ya hayo yote, jitose kwenye neema. Yes, niliona msichana nikamwangalia nikafurahia, lakini nimeoa, si kufanya dhambi, jitose kwa neema. Tubu hiyo kadhambi, ni kadogo lakini tubu. Unaweza ona kama ni kadhambi kadogo lakini fanya nini? Kwa sababu uko katika hiyo dunia. Uko katika dunia ambayo unafanya biashara na utadanganyana, especially sisi wa Kikuyu. Bwana Yesu atukuzwe. Mafio fio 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 nyenderia thimu iyo. Kaima, nona thimu ino ino. Uima ikatiriri rehe ngiri 52. Aca we ndina 50, 52 nona icio igiri. Icio igiri ma nicio faida. Na rĩngĩ ma thimu ĩyo ũrarĩa ngiri 90, ngiri 20. Si hivyo ndio tunafanyanga wa Kikuyu? Eh? Na unajua Biblia inasema vizuri, usiweke faida kubwa. Biblia inasema hivyo, lakini sisi tunatakaga double. Na unaambia mtu kabisa, kai gakuo gaka ma, ndira nona gaka ndiraria ciringi ikumi, ikumi, ikumi tu. Ikumi, ikumi. Na nduka ya ngiri igana rent. Tukumi tũgĩkongania ndũkuire. Na lazima tutafanya hivyo kwa sababu hii dunia, mimi najua wengine wenu ndio wakuja hii. Mimi najua wengine wenu ndio wakuja hii ibada, mmejaza sick. Ndio muje ibada ya Bishop Ben hapa Cologne. Nyinyi mmejaza sick. Na nimewaona vile mnafurahi, yani. Yani. Na kuna wengine wamejaza mpaka ya kesho ndio wakuje baharini. Yeah, wamejaza sick. Ambia mwingine unahitaji neema wewe. Mwambie unahitaji neema wewe. Mwambie unahitaji neema wewe. Praise the name of the Lord. But never, never ever sacrifice those areas to please the world. Because one day, and I say one day, the world will forget. Let us rise on our feet in Jesus' name. Jesu we unyendete iwe rĩrĩa mbara ĩnene nowe wa kũhonokia ithambaru-inĩ ciaku niĩ mũndũ mũthĩni honokia Ngai wakwa gitĩra muoyo wa hinya wothe nĩ waku Wohanĩri no waku Mwathani ndanyihĩrwo, ihũria wega waku Jesu ndakwamũkĩra, we gĩthima kĩa muoyo, therũka thĩinĩ wakwa nginya tene. O Jesu we ũnyendete, nĩngũrĩra harĩ we rĩrĩa mbara ĩnene, nowe wa kũhonokia. Hitha mbaru-inĩ ciaku, niĩ mũndũ mũthĩni, honokia Ngai wakwa, gitĩra muoyo wakwa. Ndĩrenda ũtumũre kanua gaku tuĩre Mwathani, gitagĩra muoyo ũyũ wakwa. Just open your mouth and tell God, have mercy on me. Protect and hide my destiny. Protect and hide my star from destiny devourers and destiny destroyers. Just tell God, Father, have mercy on me. Restore my soul. Restore the joy of my salvation. Restore my good luck. Restore my glow and my glory. Restore the crown of my peace. Jesus, have mercy on me. I pray for my family. Have mercy upon my family. Have mercy upon my children. Pray for your children who are together with you in this nation and some maybe who are back in Kenya. Just tell God, Father, hide the destiny of my children. The Bible says in the book of Isaiah that our children shall not bring trouble to us. Tell God, Father, I reject every trouble from my children. May they be at peace with themselves. In the name of Jesus Christ. Tell God, Father, open up doors and windows of blessings in Germany. I want to see you blessing me. I want to see you lifting me up, Lord. I want to see revival of my life, revival in my financial directions. In the name of Jesus Christ. Just open your mouth and tell God, have mercy upon my family. To those who have parents back at home, tell God, have mercy upon my parents. Have mercy upon my brothers and my sisters. Have mercy upon my in-laws. Have mercy upon them, O Lord. In the name of Jesus Christ, this night I separate myself from every evil network in the name of Jesus. I reject every open door for evil in my life. Hide me, Lord, from devourers. Hide me, Lord, from destruction in the name of Jesus Christ. Deliver me from evil men. May I, Lord, stand in integrity. May I be humble, a man of humility before the throne of peace. In the name of Jesus Christ, may I remain related to you, Lord. May I safeguard and protect my relationship with you, Jesus. I know it is good to please men, but it is more important to please you, Jesus Christ. Forgive us, O Lord, tonight. Remember your mercy on the cross. Remember the love on the cross, and have mercy upon us, O Lord. In the name of Jesus Christ. Remember us, O Jesus. I want us to have faith and believe. And also I want us to open our mouth and pray for 1 minute for Noreen. Those people who got an accident while coming here. Just open your mouth and tell God to have mercy upon them. Baba, tunaombea wale ambao walikuwa wanakuja hapa na wakapata ajali ya barabarani. Mungu wetu, tazama, walikuwa wanakuja kutafuta uso wako Bwana.
Tazama, walikuwa wanakuja kutafuta mkono wako utendao makuu, Bwana wetu wa mbinguni. Tunaombea Noreen katika jina la Yesu Kristo. Tunamweka mikononi mwako yenye rehema. Daudi ambaye alisema ya kwamba katika mikono ya Mungu niangukapo naangukia rehema. Tunaomba ya kwamba majeraha aliyopata umponye kwa upesi katika jina la Yesu Kristo. Have mercy upon her, O Lord. Tazama, alikuwa anakuja kwa sababu anakupenda. Tazama, alikuwa anakuja hapa kwa sababu anajua ya kwamba utamtendea makuu, na hata kwa sasa Bwana hutakosa kutenda, kwa sababu una rehema na yeye. Mhurumie tu kwa sababu anakupenda. Asante kwa sababu utamponya na utamficha kutokana na ajali, utamficha kutokana na kifo cha mapema katika jina la Yesu Kristo. Father, we thank you. Father, we honor you. Father, we honor the grace that you have brought into this place. I want us to commit Becca and Lucy upon the Lord's hand, na ningependa kuwauliza waje hapa, tuwaelekeze tu mikono tuwaombee kwa sababu ya kazi ya Mungu ambao wamejitwika ya kushikilia neno la Mungu na familia yake. Ninajua ya kwamba ni kazi ngumu, lakini Mungu amewawezesha na anawapatia kibali, na najua ya kwamba familia yao itabarikiwa kwa sababu wameamua kumtumikia Mungu. We want to commit your family. It's okay. Those who are serving, it's okay. We want to commit your family unto the able hands of God, because you have chose to raise an altar of God in your family. You have decided to raise an altar of God for your generations. And the Bible says in the book of Isaiah that our children shall not bring us trouble. May your children be at peace with your servanthood. May your children be at peace with your calling. You can hold each other hand so that we speak union in this family. Tuwaelekeze mikono katika jina la Yesu. Let us stretch our hands upon this family. Just open your mouth and speak blessing. Speak providence in their life, that God will provide for them as they serve Him in this nation. This nation shall experience compassion through them. This city shall experience love through them. Father, in the name of Jesus Christ, we thank you because of the Becker's family. Thank you for the burden of your word that you've placed on their backs. God, remember that whoever lives for others, you shall live for them. We pray that God, you surround this family with love. Surround this family with compassion. Surround their children with integrity and hope. May they be at peace with themselves. May they be at peace with their parents. Nothing of harm or hurt shall come upon their children. Nothing of destruction shall come upon their children. We speak divine destiny upon their children. They shall become great men and women in this land. In the name of Jesus Christ, international doors shall open for their children, and they shall be called children of honor. We speak blessings upon them, O Lord. May they become crowns of honor in that family. In that may they support their, when they are supporting their parents in this gospel, may God open ways and doors for them, financially and even spiritually, in the name of Jesus Christ. Father, Lord, we speak long life to Lucy and the husband in the name of the Lord Jesus Christ. And as the Bible says, that wheat shall be harvested at its own age. And Father, may they see their old age in the name of Jesus as they steward this kingdom in Germany. How we pray that, Father, they shall be at peace in your vineyard. We speak good health upon them. Father, we speak financial doors to open. May you provide for them in this kingdom, for them to be able to raise their children in honor, and for them to be able to raise the kingdom and the church in honor. In the name of Jesus Christ, hide them from evil. Hide them from evil men. Hide them from evil plan. Disconnect them from every evil network. May you hide them from every evil man.
Who may destroy their life, who may destroy their character, who may destroy their integrity, who may destroy their relationship to you. Father, hide them. We speak favor to them. To whoever they speak about this kingdom, may they listen to them. To whoever they call to support this kingdom, may they listen to him. May they be favored by men. May they be listened by men. May they be helped by men. Father, bless them once again. We pray this prayer of faith in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. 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 Nataka nikuombee. Amen. Simama nikuombee. Can you say, I shall become great in my land and in foreign lands? I speak divine anointing over my children. Places I've never stepped, my children shall go. Whatever I've not gained at my age, my children shall bring. Sema, my children shall be called of honor, and whoever sees them will favor them and open doors for opportunities, open doors of love, open doors of compassion. I direct my children to lands of abundance. May they be received by hands of mercy. I name it, I claim it, and I take it. Baba, katika jina la Yesu, tazama maneno ambayo hawa watu wamenena ni maneno ambayo yameelekezwa katika masikio yako, na kama vile Biblia inasema katika kitabu cha Isaya ya kwamba huwa umeketi kutegea sisi tuombe ili na wewe ujibu maombi yetu. Ninaomba usiku wa leo ambao wamejitolea ili kuja kusikiza neno lako na kupokea manabii wao, Baba wetu, ninaelekeza baraka katika milango yao. Wabarikiwe na afya, wabarikiwe na furaha, wabarikiwe na amani, wabarikiwe na maisha marefu, wao pamoja na watoto wao wafurahie dunia hii uliotuleta, bila magonjwa, bila uchungu, bila mateso, katika jina la Yesu. Ninatangaza kwamba nchi hii itafunguka na watakao waongelesha watawapatia msaada unaohitajika, watasaidia watoto wao walio hapa, na kama kuna wazazi hapa waliacha watoto wao Kenya, wao watoto watakuwa na amani na watapata wazazi wao kama wamenufaika, katika jina la Yesu Kristo. Simamisha boma hizi katika jina la Yesu. Saidia watu hawa kwa sababu uliwaumba na unawapenda, na kwa sababu Mungu umesema mipango mizuri ulio nayo juu ya maisha ya hawa watu ikatimie. Na sisi tunaomba maombi haya kwa imani tukiamini Bwana utasikia na utajibu. Ficha hawa watu kutokana na uharibifu. Shetani asiwaone, watu wabaya wasiwaone, wale wanapenda kushtaki wengine wasishtaki hawa, watu wawivu wasione hawa, katika jina la Yesu Kristo. Wafiche kutokana na shetani na mikono ambayo ni miharibifu, katika jina la Yesu. Waandalie njia ambayo ni nyororo, na Mungu wetu watengenezee mahali kuzuri ambapo nyayo zao zitakanyaga usiku na mchana, uwalinde, na kwa sababu unawapenda, may they receive grace in this land. May they be honored in this land. May grace locate them and carry them. We speak blessings now. And because Jesus, God, when we are speaking to Moses, there is something you said in the book of Numbers chapter 6 verse 23, that when Aaron will mention your name, you will bless the Israelite. I mention your name above these people. I mention your name in their lives. I mention your name in their employment and businesses. May they succeed here and also back at home. I pray this prayer by faith in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. May the Lord God bless you and do you good. Thank you.
Let's shout, let's celebrate the man of God.
Amen.
Celebrate the man of God. Celebrate the man of the anointing of God. Hallelujah. Kama wewe utabarikiwa. I think God.